Tu matatizo tu. Lakini umri ukishafika wa kuota mvi, maana yake Mwenyezi Mungu tayari wewe anakuonea haya, anakuonea haya asikukute katika mambo ya ajabu. Na ndiyo maana kuanzia miaka 40 unaruzukiwa, wajumbe wanakuja. Miaka 50 wajumbe wanaongezeka. Miaka 60 Mungu anakuruzuku sasa toba. Ukijiona una miaka 60 bado hujawa na akili ya kutubu, hiyo ni shughuli pevu tena. Yaani una miaka 60 lakini hata ile kufikiria mimi maasi nitaacha lini, hujafikiria. Hiyo ni shughuli pevu. Na kweli wapo wazee wa sampuli hiyo, zamani walikuwa wezi, mabingwa sana wa kuruka ukuta kwenda kuchukua vitu nyumba ya pili. Sasa hivi hawawezi kwa sababu viuno vishakufa. Ndio wanawaambia vijana, mkitaka kuruka ukuta weka tofali mbili, alafu ukijambu pale. Hii ndio nilivyokuwa mimi kijana. Yaani wewe baada ya kuambia watoto waache, wewe ndio unawapa sasa utaratibu ulivyokuwa ujana wako ulikuwa unaiba vipi. Hii ni hatari kubwa. Inatakiwa ukiona miaka 60 Mwenyezi Mungu anakuruzuku toba, na ionekaniwe kweli toba unaifuatilia. Mwenyezi Mungu aturuzuku katika hilo. Na kila mmoja tukiondoka hapa akakae nyumbani achukue daftari na kalamu. Wala sio dhambi. Chukua daftari na kalamu, hebu jaribu kupitia katika yale madhambi makubwa makubwa yale, yapitie yote, bado unayakumbuka wewe. Hakuna hata kimoja umesahau. Kwa sababu madhambi madogo madogo ndio unaweza kusahau, lakini ile mijidhambi mizito kama mikontena ile wewe huwezi kusahau. Ile unakumbuka, andika pale, andika pale, andika pale, utajiona mchozi unakutoka hivi hivi, midhambi hii mimi sijatubu. Na kweli hujatubu, kwa sababu kutubu ni jambo rasmi hilo. Kuna istighfar na kuna kutubu. Kutubu maana yake ni kuacha, kujuta, kung'oka na kuazimia kutorudia. Ndio kutubu. Istighfari ni astaghfirullah, astaghfirullah, yani kuomba msamaha kwa madhambi ya kutwa nzima. Lakini kutubu ni kung'oka kabisa katika hilo jambo. Na baadhi ya ulama wanasema hata kubadilisha marafiki. Maana ulikuwa na marafiki zako ndio wote wezi watupu. Sasa unapoamua kutubu hadi na uachane nao. Kwa sababu ukiwa nao wanapiga vitu vizito watakurudisha nyuma wale. Eh bwana, juzi nimepiga issue nyinyi milioni 300. Unarudi tena kule kule. Inatakiwa uwabadilishe wale marafiki. Tena ikiwezekana uhame hata mji. Itakuwa ni nzuri zaidi. Lakini hapa hapa Tabora wenzio unawaona wanavyochomoka. Utarudi tena kule kule. Kwa hivyo cha msingi wewe ni kuwakataa wale marafiki, au ikiwezekana hama ili ukatafute radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah Ta'ala, ndugu zangu, pepo ni kitu cha thamani. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Hiyo ni hadithi mashuhuri. Yule ambaye itakuwa neno lake la mwisho kulisema ni la ilaha illa Allah ameingia peponi. Na hakuna Muislamu ambaye amesema la ilaha illa Allah atakaa motoni milele. Hakuna Muislamu aliyosema la ilaha illa Allah lakini maasi yake na kuchelewa kwake kutubu ikampeleka ende motoni, hatokaa milele. Iko siku atatoka kwa sababu ya la ilaha illa Allah. Lakini wewe motoni hata ukiambiwa utakaa dakika 10 shughuli yake pevu. Huo moto wa Mwenyezi Mungu ukiambiwa na utakaa dakika 10 tu alafu utatoka, sio dakika 10 za taarifa habari hizo. Hizo ni dakika 10 za Mwenyezi Mungu. Yaani hapo yanapotea, miaka inapotea hizo dakika 10 hizo. Ndio wale vijana siku ile walikuwa vijana watatu wa Mungu. Ni watoto Mungu, watoto safi sana. Wakaambiana kama kuna mawasiliano kati ya roho zilizokuwa hai na roho zilizokufa, mawasiliano yapo, basi na sisi hebu tukubaliane hapa, mmoja wetu yoyote atakayetangulia kufa, basi Mwenyezi Mungu amjalie atupe taarifa sisi tutakaokuwa hai kaona nini kule alikokwenda. Wakakubaliana. Baada ya muda kidogo, miaka mitatu minne mitano, mmoja akafa. Sasa wale waliokuwa hai wakawa na hamu ya kusubiri taarifa, mwenzao alipokufa kaburini kaonaje, hesabu yake ikoje, wanatamani wajue. Walikaa mwaka wa kwanza hakuna ndoto, mwaka wa pili hakuna ndoto, mwaka wa tatu hakuna ndoto. Unakwisha ule mwaka wa tatu ndio wote wakaota kwa wakati mmoja, siku moja. Wanaota wanaongea na rafiki yao aliyekufa miaka mitatu iliyopita, wanamuuliza, bwana, mbona tumekubaliana utupe taarifa mwaka wa tatu ushafika huu, kimekuchelewesha nini? Akamwambia, mbona mimi nilifika pale kama dakika 3 tu, nimechekiwa amali zangu, swala, zaka, somo, hija, kama dakika 3 tu. Eh bwana, huku miaka mitatu sisi tunasubiri. Hebu angalia. Yaani kule kaonekana tukichukua daftari kuangaliwa somo, zaka, swala, safi safi bwana, wewe kaa maisha ya kustarehe, subiri kwenda peponi. Anasema haikuchukua dakika 5 alivyoona yeye kule akhera. Lakini huku jamaa amechukua miaka mingapi? Mitatu. Kwa hivyo ukiambiwa utakwenda peponi dakika 10, usije ukachukulia simple tu dakika 10 za duniani. Shughuli yake ni pevu sana, na hakuna anayeweza kustahimili moto wa Mwenyezi Mungu hata kama dakika moja. Kwa nini? Sasa wewe ukishaambiwa moto huo kuni zake ni watu na mawe, ukishaambiwa moto huo la yadhuquna fiha bardan wala sharaba, hawatopata baridi wala kinywaji, illa hamiman wa ghasaka, isipokuwa maji ya moto na usaha mzito. Maji ya moto yananyweka kweli?
Tena maji yaliyochemshwa na Allah, huo usaa ndio mfano wa juisi, hainyweki. Laisa lahum ta'amun illa min dhari', hakuna chakula isipokuwa miba. Yani wewe unakula miba, maji ya moto, miba itafuniki, maji hayanyweki. Yani kule maana yake hakuna chakula. Hiyo ndio lugha iliyokuwa ya sawa sawa. Ila Mungu anakupa matumaini tu na anatufanyia istizai kama sisi tunavyomfanyia istizai Mwenyezi Mungu. Chakula gani ambacho miba? Kinywaji gani maji ya moto? Hayanyweki. Maana yake hakuna kitu. Lakini hakuna uhai wa kuendelea wala hakuna kifo kule. Ngozi zikisha zinarudisha tena ngozi mpya. Subhanallah, Mwenyezi Mungu atulinde na moto huo. Ndugu zangu, nimalize kwa kusema sasa, huu ni mwezi wa mfungo tatu ndio umemaliza, ndio tunakwenda nao, na leo ni mwezi 5 leo. Tujitahidi masiku yaliyobakia kuweza kufunga ili tupate fadhila nyingi sana. Lakini pia mwezi huu ndio mwezi wa Nabii Allah Ibrahim. Ibrahim katika mitume wa Mwenyezi Mungu sifa yake huyu bwana ni ukarimu. Ni ukarimu. Ilikuwa hawezi kula mpaka ale na mgeni. Tena alikuwa anatoka nje kabisa kuangalia huko kuna mgeni yote ili amwite wale pamoja. Sisi leo unaomba Mungu mgeni asitokee. Na hasa wakati wa kutoka Ijumaa huu. Mke kashatayarisha biriani, maana kwa Waislamu wengi wanapenda kula pilau siku ya Ijumaa, wengine biriani kidogo, chakula kizuri siku ya Ijumaa ndio Idi, haki yao. Sasa bahati mbaya ikitokezea inapigwa hodi. Ndio unaweza ukakipusha chakula kwenye uvungu ili mgeni asione palikuwa na wali na kuku. Lakini Ibrahim hakuwa hivyo. Mwenyezi Mungu inshallah atuafikishe. Sasa kabla hatujatoka tutasoma sura tatu. Zile sura tatu zile Mwenyezi Mungu atupe taufiki na wepesi kwenye vifua vyetu kwa kunikirimu mimi mgeni wenu kwa sadaka hii ninayoitoa hapa ya kuweza kutaka tukushanye sisi kiasi cha shilingi 200,000, tuseme inshallah. Unaweza ukashtuka kidogo, bwana yuko sawa sawa kweli? 200,000 kwa sisi tuliokuwa hapa. Hivi unayo habari hapa kuna mtu anaweza akatoa peke yake pesa hiyo? Habari hiyo unayo? Unayo habari hiyo? Unaweza ukawa huna kwa sababu wewe huna macho ya kuona. Lakini kwa Allah hilo linawezekana. Siku moja Mtume alikuwa anahamasisha sadaka. Yaani wala msije mkaona ajabu ustadhi akisimama akasema ni sadaka, msije mkaona jambo, si jambo geni hili. Mtume mwenyewe alikuwa anafanya hivyo. Soma katika tarikhi uone vita vya Tabuk, Mtume alisema nini. Lakini soma wale jamaa kutoka Yaman waliokuwa wanajenga msikiti, walipofika pale wakataka msaada kwa watu wao, ndugu zao Madina, Mtume alikuwaje? Lakini siku ile Mtume wakati anahamasisha sadaka, masahaba akawa wametulia tu, hawaonekani kutoa. Lilipita kundi la majini nje, wakasikia Mtume anaongea kuhusu sadaka. Majini walipokuwa wanaangalia msikitini hawamuoni mtu anayetoa, wakaingia wao kwenda kutoa sadaka mbele ya Mtume sallama. Lakini waliingia hali ya kuwa wamejibadilisha maumbile yao, wameingia katika maumbile ya kibinadamu, wanatoa sadaka. Wale masahaba wanashangaa, wageni walikuwa wanapita njia ndio wanatoa, kumbe ni majini. Wameona aibu, watu wanaambiwa watoe sadaka, wamechuna tu, hawainuki kutoa mbele ya Mtume. Wao kwa mahaba wakaamua waingie. Sasa jini mmoja alichelewa, wakati wenzao washamalizika wanatoka, wamerudi katika sura zao za kawaida. Yeye hakujua kama wenzao walipoingia mle waliingia katika sura za kibinadamu. Kwa hivyo akaingia mzima mzima kama jini alivyo. Mtume alimuona yule jini, lakini Mtume kaumbwa imara, hakutetereka chochote. Lakini Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu alipoinua jicho lake macho kwa macho na jini, Abubakar akazimia. Abubakar akazimia. Mtume akamlaumu sana yule jini, akamwambia wenzio hawakuja hivyo, walikuja katika sura zetu. Sasa angalia umemfedhehesha huyu jini. Akaomba radhi, Mtume Abubakar akakamata kifua na Mtume akakurupuka, akaja katika hali yake ya kawaida. Manake jini si kiumbe wa kawaida kama unavyofikiria wewe. Na hala tunavyowasomea somea ruqya vile wakala, analia, usijione wewe bingwa. Analia pale, Mwenyezi Mungu amekupa tu heshima kama alivyoahidi yeye mwenyewe, lakini kama anachomoka pale wewe huwezi kuendelea na kitabu hicho. Swala wa Rasulillah. Na hii ishatokea sana hii. Na wala sikwambia jambo la maskhara. Mimi nina rafiki yangu alikuwa anamfanyia ruqya bwana mmoja anafanya kazi bandari. Kumbe ana jini mkubwa sana. Kapiga kisomo siku ya kwanza jini hakuja, kapiga kisomo siku ya pili jini hakuja, siku ya tatu jini akaja. Sasa hajapokuja alimwambiaje rafiki yangu yule? Anambia bwana ustadhi, wewe si unataka mimi huku nitoke? Mimi natoka lakini nakuja kwako sasa. Na hapa nilipo nishakata mguu mmoja, bado mguu mwingine mimi nakuja. Rafiki yangu aliacha kitabu, bwana subiri kwanza tuongee. Yaani rafiki yangu alimwambia jini eti wafanye mjadala. Kumbe ilikuwa ni vitisho tu. Na laiti angetulia, yule rafiki yangu angetulia, angeijua elimu ya majini vizuri, angefaulu. Lakini sikuijua tu kwa maana ya kumwambia uendelee na kisomo, hapana. Mtume katufundisha sisi kuna kitu ufanye.
Unapomaliza salatu subhi tu, kama ni mtu wa dua, ukimaliza tu salatu subhi kuna kitu ufanye, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu ala kulli shay'in qadir. Useme hivyo mara 100. Bwana, mfanyie ruqya mtu yoyote na jini hana ujanja wa kupenya kuja kwako. Lakini unakurupuka tu swala yenyewe asubuhi ukuswali, unanyenyewe ukufanya, alafu unamweka mtu bismillahir rahmanir rahim alif lam mim. Bwana tafadhali. Sasa Abu Bakr Siddiq radhiallahu ta'ala anhu alipozindukana katika usingizi wake, yani katika kuzimia kwake, jini akakiri makosa yale. Maana yake nini? Tusifike pahala sisi tukachelewa kutoa sadaka mpaka viumbe wa kheri wakatuonea ajabu.